Sakata la kukata vidole nchini Zimbabwe. Bwana, mambo yamekuwa ni mengi na gharama za kukata vidole zimeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Unaambiwa kidole cha kwanza kabisa Delogumba ukikata ni kiasi cha dola za Kimarekani SF40, ambacho ukikalculate kwa hela za Kitanzania ni kama milioni 92, na kidole kinachofuatia cha kati ni dola za Kimarekani 23,000 ambazo ukikalculate kama 57,000, milioni 57,000, na cha mwisho ni dola za Kimarekani S10,000, 10,000 ambacho ukikalkulate kwa hela za Kitanzania ni kama milioni 23. Vyote hivyo vinapatikana nchini Zimbabwe, na kuna baadhi ya watu ambao wameenda tayari kwa ajili ya kukata vidole waweze kujipatia riziki na maisha yaweze kusonga mbele. Na siku leo tupo na mama wa kijana ambaye aliamua kufunga safari kutoka Tanzania mpaka Zimbabwe kwa ajili ya kukata kidole ili aweze kupata fedha hizo takribani milioni kadhaa ili maisha yake yaweze kusonga mbele. Na tutapiga naye story. Inasemekana kwamba kuna mambo makubwa ambayo mtoto huyo yamemkuta baada tu ya kufika nchini Zimbabwe. Mama, habari?
Salama za kwako?
Kwema.
Kwema.
Umesikia mtandaoni?
Nimesikia na mimi kwangu yametokea.
Na wewe yamekutokea? Yamekutokea vipi, wewe mwenyewe au nani?
Siwezi kuwa mimi mwenyewe. Mwanangu.
Mwanao?
Ndio.
Na alienda Zimbabwe?
Mwanangu mimi alikuwa anahusiana na mambo ya magari haya. Anasafiri na malori. Katika kusafiri kwake naona ndo akasikia hiyo kwamba hiyo kuna watu sijui wanauza vidole huko.
Zimbabwe.
Ndio, kwa tamaa zake za hela, maana nasema ni tamaa. Kwa sababu hata kazi yake ilikuwa inamlipa na kumuingizia hela vizuri tu, na angeamua kuiweka ikafika hiyo milioni ngapi sijui huko, ingefika kama anajielewa. Kwa sababu bado ni mtu ambaye anaishi maisha ya nyumbani, na akija anakuja bado kula anakula nyumbani. Ni tamaa tu za kifedha ndio zilizomfanya aende akatoe hicho kidole.
Anakula nyumbani na bado naendelea kumjenga kimaisha.
Ndio.
Okay, ni mtu wa magari. Hebu tuambie imekuwaje kwaje?
Yule alikuwa anasafiri na gari, alikuwa kama utingo na ni fundi pia kwa sababu alisomea ugereji. Kwa hiyo akawa anasafiri kwenda huko nchi za watu hadi yani mikoa mbalimbali na nchi mbalimbali.
Okay, ana umri wa miaka mingapi na ana elimu gani?
Elimu yake ya kawaida tu, alipofeli hiyo form 4 tukabidi tumpeleke gereji. Alipopata nani kujua ule ufundi akajiongeza mwenyewe. Kujiongeza ndo akatafuta gari, akaniambia mama, mimi sasa hivi nimepata gari, kwa hiyo nitakuwa nasafiri na magari makubwa haya.
Ana umri gani?
Ana umri wa miaka 20 tu.
Umri wa miaka 20.
Ndio.
Okay,
Kwa hiyo akawa anasafiri na haya malori, anaenda sijui akaingia huyo ibilisi alimtoa wapi, hiyo story kaisikiliza wapi, anajua yeye mwenyewe. Alichokifanya yule mtoto kwenda huko, anaonekana alimtoroka dereva.
Mtoroka dereva.
Watu wanashusha, yeye akaondoka eneo la tukio. Ina maana alishachunguza inavyoonekana, akajua mpaka sehemu ya hivyo vidole vinapochukuliwa, akaenda. Sababu hata dereva tulivyojitahidi kuongea naye, yeye hajui chochote kuhusiana na hicho kidole chake. Mbona yeye dereva mbona vidole anavyo?
Dereva navyo.
Yeye ndo alikuwa hana. Ina maana yule ni tamaa za kipesa ndo zilizomfanya.
Okay, baada ya kwenda sasa, wewe nyepesi nyepesi ambazo umezisikia ni kwamba alikata kidole gani?
Kidole gumba.
Kidole gumba.
Ndio.
Oh, kidole gumba milioni 92.
Sasa hiyo milioni 92 karudi nayo.
Hajarudi nayo?
Yule kaenda kukutana na matapeli wa vidole, na maonekana wale aliowapa kile kidole na wale alikuwa kama madalali. Ina maana wamemuona huyu mbwigila mbwigila wa Tanzania kutoka wamemuonyesha sijui hata basitola masikini, sijui wamemfanyaje yule alichofanya pale, kaachia kidole na shilingi 10 hajapewa.
Hata 100.
Karudi na maumivu na kutupa dhahma za kumtibia kile kidole.
Du, makubwa hayo.
Tena sio makubwa kidogo, mazito haswa.
Wewe hizo taarifa ulizipata ukiwa Sehemu gani na pia uliwezipata yeye akiwa wapi?
Aliporudi nyumbani, walivyokuwa wameenda ile safari, alivyorudi nikamwona mguuni amefunga kama clip bandage zile. Nikamuuliza, umepata ajali au mzigo umekudondokea? Akasema hapana, mimi nipo kawaida tu, ni kidonda kidogo. Sikutaka kukijaji sana kwa sababu nikaona ile ni kidogo, na mtu mzima sasa hivi mpaka anafanya kazi zake na maana anajielewa. Na safari hii utaondoka kwa staili hiyo ya kidonda kidogo, hamna shida, mimi nitaenda tu. Kwa hiyo kama mtoto, ina maana ile kidonda alikuwa anajisafisha mwenyewe huko huko ndani usiku iwe mchana, lakini kwenye kujisafisha anajificha. Mimi kama mzazi nikaona hapana, hichi sio kidonda cha kawaida. Kwa nini ajisafishie hata nje? Kwa nini asijisafishe hata akaomba kusafishwa akaenda hata famasi huko?
Na ulivyomuona kwamba unavyomuuliza hicho kidonda ulipata kwa njia gani, ajali au nini na nini, ulimuona anaongea vipi? Yani
Majibu yake yalikuwa hayaeleweki kwa kweli. Ni mtu wa kusuasua, ni ajibu jibu linaloenda na mstari. Anajibu vitu ambavyo havieleweki.
Anaongea huko nafsi na msuli.
Kwa sababu si anajua alichokifanya. Kwa hiyo mimi hiyo siku nikawa namfuatilia bila yeye kujua. Alipoingia chumbani kwao kwenda kujisafisha, ndo akawa analifungua lile nanilia ilo li clip bandage. Ndo Hamad mimi naingia. Nikamwambia kumbe mwanangu umekatika kidole. Mbona una kidonda kikubwa afu usemi? Kwa hiyo ulikuwa unataka ufe humu ndani sisi watu sijui umekufa kwa sababu gani. Ndo kuanza kulia na kuanza kunielezea.
Akaamua kufunguka sasa.
Baada ya kuona tayari jambo lishajulikana, jambo lishakuwa kubwa.
Ukamuuliza kwa nini hicho kidole, ajali gani ambayo unapata kidole kimoja?
Kiukweli alilia sana, baadaye hakutaka tena kunificha. Ilibidi anieleze ukweli kilichomkuta juu ya kile kidole.
Baada ya kusikia maneno hayo, wewe kwa upande wako ukasemaje?
Nilisononeka na nikajitahidi kumkanya na kumsema, lakini bado nasema yale ni magrupu ambayo wakishakuwa hawana kazi wanakutana, ndio magrupu wanaoshauriana ujinga. Maana tayari unakuta labda kuna rafiki yake mwenzake labda alifanikiwa kupata hizo hela, au rafiki yake alienda kufanya hicho kitendo, ndo akaja kumshawishi na yeye.
Baada ya kuona hivyo kwamba mwanao ameshakata kidole, ulijaribu kuongea na dereva wake?
Alinipa namba, ila dereva wake alikiri kwamba yeye hajui chochote, kwa sababu hata yeye walivyokuwa wanashusha mizigo yeye alikuwa amepotea kwa njia za kutatanisha.
Pigia simu.
Baadaye kurudi ndo anarudi na hiyo kafunga bandage, tayari ni mgonjwa yani.
Kwa ndio kuseme walienda kushusha Zimbabwe na yeye akapotelea huko huko.
Akapotea kwa muda, kwa sababu si alikuwa anajua gari inageuza lini. Na maana taarifa za gari yeye anazo. Na kurudi alirudi na gari ile ile.
Na gari ile ile.
Ila sasa tatizo dereva hajui kilichomsibu.
Ndio kuseme dereva alikuwa haoni kwamba huyu kijana anatembea kwa kuchechemea.
Alimuona na akajua, anaona akajua sababu hizo shu za vidole, na maana dereva anazisikiaga. Lakini mwenzake hakutaka matamaa hayo. Kwa sababu unapotoa kiungo chako kimoja cha kwenye mwili na kile hicho kiungo kina umuhimu wake, hamna kiungo ambacho kwenye mwili hakina umuhimu kwa kweli.
Unavyomuona mwanao, unaona kuna maumivu anapata ya kiasi gani?
Maumivu anayapata kwa sababu kile kidole kimekatwa. Tena kimekatwa kabisa na kikatolewa chote kama kilivyo. Kwa hiyo lazima ana maumivu makali kwa sababu tayari kile ni kidonda. Na hata hajui kitaponaje wala kitapona lini. Na maana kazi tu ni kukisafisha na kukifunga madawa na hayo mabandeji.
Ulivyomuuliza, ulimuuliza kwamba wanakataje kataje, yani wanakata kwa ganzi au wanakata hivi hivi bila ganzi?
Babangu sikutaka kujua kama wanatumia ile grade ya nyama, sikutaka hata kujua wanakataje. Kwa sababu akikuonyesha hilo donda, wewe mwenyewe nafsi inauma. Ilikuwa bonge la donda. Sasa pale wewe hutaki hata unajiuliza sio hapa panga ili la kaa panga moja, sijui ile nani ya kusagia kukatia nyama, yani hata sijaelewa kwa kweli. Na alipigwa ganzi, yani sikutaka hata kujua maumivu anayoyapata. Kwa sasa hivi tunamwona anapata maumivu vile. Je, hiyo siku aliyokuwa anakatwa? Si ndio hali ya hatari kabisa ilikuwa.
Du.
Makubwa. Kuna vijana umesikia kwamba kuna vijana wengine wanatoka Tanzania kwenda Zimbabwe, na si Tanzania tu, kuna Afrika. Vijana wengi sana Afrika wamekuwa hawana kazi, na kutokana na hii ambayo imetokea Zimbabwe, huenda labda kuna vijana wengine wameenda kule. Alikwambia kwamba kuna vijana wengi ambao walikuwa wanazagazaga wanataka hiyo issue,
Kuniambia kule kwamba kule kuna watu ndio wanaenda, ila sasa hajui na wao kama wanadhulumiwa kama alivyodhulumiwa yeye. Yaani hilo hakulijua kwa sababu yeye mwenyewe anakuambia alisubiria sana apewe hela, lakini matokeo yake aliona tu wale watu hawaonekani, wametoweka. Na maana wale wao watu, ina maana hilo eneo ni eneo lao na wanalijua vizuri
wakatoweka na kidole chake pasipo kumlipa ujira wowote,
chochote. Ina maana hata kama yule dereva ndo angeamua kuondoa gari na kumwacha, alikuwa anaaibika huko huko Zimbabwe.
ubaki naye huko.
Ingebidi abaki kule. Sasa naona ndo angemaliza vidole vyote, angerudi hapa tena yeye kibubutu.
Hili issue ipo, na bei ya vidole ni kwamba inavyosemekana kwamba kidole kimoja ambacho ni delugumba ni dola za Kimarekani 40,000 ambayo sawasawa kibongobongo ni milioni 92, na kidole kinachofuatia cha kati dola za Kimarekani 23,000 ambayo sawasawa na hela za kibongo milioni 57,000. Yeye ameshindwa kupata chochote kuhusiana na hizo fedha zote.
Kwa kweli kakosa, hajapata chochote.